Are real.
Huo ulimwengu ni kweli,
And as the Bible described them,
kama Biblia inavyoonyesha.
the thief comes only to kill, steal, and destroy.
Mwizi anakuja kuua, kuiba na kuharibu.
This is not me teaching you about witchcraft.
Sio mimi kuwafundisha kuhusu uchawi.
This is not me teaching you about wizards. Forget about those stupid people.
Usahau hivyo vitu vya ajabu ajabu.
I'm teaching you they have a kingdom.
Ninawafundisha kwamba wana huo ufalme.
I'm teaching you there is a realm beyond them
Ninawafundisha kwamba kuna huo ulimwengu huko nyuma yao ambao unahusika
that is responsible for killing, stealing, and destroying.
kuua, kuiba na kuharibu.
Sometimes they have a legal ground in our lives.
Wakati mwingine wanakuwa wanafanya kazi kwenye sheria fulani,
Sometimes they have a legal ground to operate in our life
wanakuwa na mamlaka kufanya kazi kwenye maisha yetu,
because of our ways of life,
kwa sababu ya njia zetu za maisha,
because of our sinful lifestyle,
kwa sababu ya maisha yetu ya dhambi tunayoishi, kwa sababu ya kutokutii kwetu,
because of our disobedience, because of our lack of love and mercy towards others,
kwa sababu hatuna huruma na msamaha kwa wengine,
because of the way we move around others with pride.
au kwa sababu tunapotembea kwa wengine kwa uovu.
There are times they have a legal ground to operate in our life.
Kuna wakati mwingine wanakuwa na haki kabisa ya kufanya kazi kwenye maisha yetu,
But this also you should know.
lakini vyote lazima ujue
This wicked spirit do not need a legal ground.
hizi roho za kiovu hazihitaji haki.
Even if you are doing good, even if you are doing well, even if you are prospering, even if you are giving, even if you are loving Jesus with all your heart,
Hata kama unafanya vizuri, hata kama unafanya vizuri, hata kama una mafanikio, hata kama unampenda Yesu na moyo wako wote,
this spirit will still find a reason
hii roho lazima itafute sababu kuja kuchezea maisha yako.
to come and tamper with your life. And how do you know that?
Na unajuaje hivyo?
You know that through Job.
Utajua hivyo kupitia Ayubu.
The Bible describes him as a good man.
Biblia ilimuonyesha Ayubu kama mtu mzuri,
The Bible describes him as a holy man.
ilimuonyesha kama mtu ambaye ni mtakatifu,
The Bible describes him as a prosperous man
ilimuelezea mtu kama mtu ambaye ana mafanikio sana
of God. But yet, this wicked spirit had the nerve to go to God
ya Mungu, lakini bado hii roho ya ukiovu ilienda mbele za Mungu na kusema, Mungu nipe ruhusa
and say, God, give us permission to tamper with his life.
kujaribu maisha yake.
They are wicked like that.
Wako kiovu kama hivi.
When they see your bad, they say, this is our home.
Wanaposema kuwa ni mbaya, wanasema hapa ndo nyumbani kwetu.
When they see your good, they ask God for permission to affect your life.
Wakikuona uko vizuri, namuomba Mungu ruhusa.
The battle is not against flesh and blood.
Vita vyetu si juu ya damu na nyama.
They find a reason.
Wanatafuta sababu.
Look at this woman, is so good.
Mwangalie huyu mtu yuko vizuri sana,
Allow us, God, to afflict her.
turuhusu Bwana tumwekee magonjwa.
Look at this man, he's such a good man before you.
Huyu mtu yuko vizuri sana,
Allow us, God, to break his life.
turuhusu Bwana kuharibu haribu maisha yake.
They are wicked.
Ziko za kiovu.
Right now, I want you to go before God
Sasa hivi nataka uende mbele za Bwana
and ask Jesus
na umwombe Yesu akupe neema
over the battles in your life.
juu ya vita, juu ya maisha yako.
Open up your mouth and begin to ask.
Fungua kinywa chako na uanze kumuomba Yesu.
Ask him to give you the grace right now
Muombe akupe hiyo neema sasa
over the battles and warfare
juu ya vita
that this realm has launched in your life.
ambao ulimwengu umeleta kwenye maisha yako.
Ask him to give you the grace.
Muombe akupe hiyo neema.
Ask him to give you the grace.
Muombe akupe hiyo neema.
Because only you know.
Maana ni yeye tu anajua.
You don't know what they have launched.
Wewe hujui wamefanya wameweka nini.
You don't know how many they have set themselves against you.
Haujui ni wangapi wamewatuma.
They can be a legion.
Wanaweza kuwa ni
They can be anything.
wanaweza kuwa chochote kile.
They can be one, they can be two, they can be 1,000.
Wanaweza kuwa mmoja, wanaweza kuwa maelfu.
But Jesus said, once they go out of a man,
Lakini Yesu anasema watakapotoka kwa mwanadamu,
and once they go out of a man, and they come back, they find there is still a space for them.
watakapotoka mwanadamu na wakarudi wakakuta kuna nafasi,
They will go and call other seven and come and live in that man's life.
wataenda kwa watu wengine 7 na kuja kuishi na huyo mtu,
And the condition of that man will be much worse than it was before.
na hali ya huyo mwanadamu itakuwa mbaya zaidi kama ilivyokuwa huko za awali.
So you don't need to me to say you they are there.
Kwa hiyo haihitaji wewe kuambia kwamba wapo.
You can look at the condition of your life,
Unaweza kuangalia hali za maisha yako ulipokuwepo na sasa hivi ulipo, na utagundua kwamba kuna hiyo vita.
where you were and where you are now, and you know there is warfare. Open up your mouth and ask Jesus, give me the grace for the warfare
Fungua kinywa chako sasa hivi, muombe Bwana akupe hiyo neema
The grace for the warfare that has been sitting over my vision.
Nipe neema juu ya vita ambayo vimekaa juu ya karama zangu.
Pray right now.
Ingia kwenye maombi sasa.
Hear the cry of your children, Lord.
Sikia vilio vya watoto wako Bwana.
Hear the cry of your children, Jesus.
Sikia vilio vya watoto wako Bwana.
You know the warfare that has been launched.
Unajua vita ambavyo vimetangazwa juu ya maisha yao.
You know what the wicked spirits have set themselves against their life.
Unajua hivi roho kiovu imefanya kupigana juu ya maisha yao.
You know the areas where their condition is like that possessed man.
Unajua zile sehemu ambazo hizo hali zinawapatia wao.
Oh, hear their prayer, Lord.
Sikia maombi yao Bwana.
Hear the cry of your children right now as they are asking you for the grace.
Sikia maombi ya watoto wako Bwana. Wanapokuomba hiyo neema Bwana.
Ask for the grace.
Omba hiyo neema.
Ask for the grace.
Omba hiyo neema.
Jesus could command the demons out.
Yesu aliamuru mapepo yatoke.
Jesus could command the demons out.
Yesu ataamuru mapepo yatoke.
No matter how many they were, he could count the warfare.
Haijalishi wako wangapi.
He could command the warfare.
Atatangaza vita. Ataamuru hiyo vita.
Ask him to give you the grace before we go into warfare prayer over the warfare that is surrounding your life, over the warfare that is surrounding your business, over the warfare that is surrounding your family, over the warfare that is surrounding your children.
Muombe akupe hiyo neema. Kabla hatujajua itakuwa imeisha. Juu ya vita vinavyozunguka maisha yetu. Juu ya vita vinavyozunguka biashara zetu. Juu ya vita vinavyozunguka familia yetu. Juu ya vita vinavyozunguka zao.
Ask him to give you the grace before we go into battle prayers.
Muombe Bwana akupe hiyo neema juu ya maisha yako sasa.
Give us the grace, oh Jesus.
Tupe neema yako e Bwana Yesu.
Give us the grace, O King of Glory.
Tupe neema yako Bwana Yesu.
Give us the grace, O Lord.
Tupe neema yako e Bwana Yesu.
Give us the grace according to your mercy.
Tupe neema yako kulingana na huruma yako Bwana.
Give us the grace, Lord, according to your mercy.
Tupe neema yako kulingana na huruma yako Bwana.
Give us the grace against this warfare.
Tupe neema yako juu ya
This warfare that is against our lives.
hii vita ambavyo viko juu ya maisha yetu, ambavyo viko juu ya maono yetu, vita ambavyo vinazungukana juu ya kila kitu kizuri kwenye maisha yetu.
This warfare that is against our vision. This warfare that is against everything good that is in our life. Give us the grace, Jesus.
Tupe neema yako Bwana.
Now, begin to put on the full armor of God where you are.
Sasa anza kuvaa silaha za kimungu hapo ulipo.
Put on the full armor of See the warfare that is around you.
Ona sasa mahusiano katika ulimwengu wa roho.
See the warfare that is around you.
Ona mahusiano yanayokuzunguka.
Close your eyes now and begin to see.
Funga macho yako sasa na uanze kuzungumza.
Close your eyes now and begin to see.
Funga macho yako sasa na uanze kuona.
Look at your career right now.
Oh, angalia sasa, angalia biashara yako.
Look at your finances right now.
Angalia kazi yako sasa.
Look at your destiny right now.
Angalia hatima yako sasa.
See the warriors in your life.
Angalia sasa.
See the army that is surrounding you.
Angalia jeshi lililokuzunguka.
See the agonies that are surrounding you.
Angalia jeshi lililokuzunguka.
See those that are against you.
Angalia kila kilicho kinyume na wewe.
Close your physical eyes right now and see those that have bested themselves against your marriage, against your happiness, against your deliverance.
Fumba macho yako sasa na uone ambayo kama kiko kinyume na ndoa yako, ambayo kiko kinyume na furaha yako, ambayo kiko kinyume na kufunguliwa kwako.
See them right now. See them right now. See them right now.
Angalia sasa, tizama sasa, tizama sasa.
Yes, I wanted you to see them.
Ndio. Nataka uone sasa waone.
I wanted you to see them.
Nataka uyaone sasa.
I wanted you to see them.
Nataka uyaone sasa.
Because once you see them, you'll know how to fight.
Kwa sababu ukiyaona utajua namna gani ya kufanya.
You will know how the prayer you're going to make right now.
Utajua namna gani ya kuomba.
You know the importance of the warfare we're going to have.
Utajua namna gani ya kuongea mahusiano.
So now that you have seen right now, I want you to begin to open up your mouth wide.
Muda huu unayoyaona, nataka ufungue mdomo wako sasa na uanze kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila mahusiano ambao yako kinyume na mapenzi ya Mungu,
And want you to say, in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every warfare that is beyond my physical eyes, surrounding my life, surrounding my joy, surrounding my career, surrounding my happiness, in the mighty name of Jesus, come out of my life, come out of my life, come out of my life,
yanayozunguka furaha yangu, yanayozunguka biashara yangu, yanayozunguka furaha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, toka katika maisha yangu, Akufanyie.
Jesus said,
Yesu alisema
go out and be thrown into the sea.
Mungu
Repose.
ng'oka ukatoswe baharini.
And immediately, the condition of that man
Inamaanisha kwamba hali ya yule mtu,
became better. Improved instantly. You are not there where you are because you are not smart enough.
haupo hapo ulipo kwa sababu wewe una akili sana.
You are not where you are because you are not good enough.
Haupo mahali ulipo kwa sababu hauko vizuri sana.
You are not where you are because you are not a good Christian enough.
Haupo mahali ulipo kwa sababu wewe si Mkristo mzuri.
You are where you are because of this process.
Haupo mahali ulipo kwa sababu ya hii mchakato, kwa sababu ya huu mchakato wa uharibifu, kwa sababu ya hizi nguvu za uharibifu.
Because of this process of destruction. Because of this process of destruction. But right now, we have authority in the name of Jesus.
Lakini sasa, hey, katika jina la Yesu,
We have the authority in the name of Jesus.
katika jina la Yesu, tuna mamlaka, tuna mamlaka katika jina la Yesu.
Tuna mamlaka. We have the authority into the name of Jesus. As Elijah called on fire. As Elijah called on fire.
Kama alivyomwita Elisha,
As Elijah called on fire.
kama Eliya alivyoita moto,
As Elijah called on fire.
kama Eliya alivyoita moto.
I'm standing here as a servant of God.
Nimesimama hapa kama mtumishi wa Mungu,
I am calling fire.
Let no demon escape.
Usiwachilie watoroke.
I want you to pray like me right now.
Nataka uombe baada yangu sasa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Every evil spirit
Kila roho ya kiovu
that has been working behind the scene of my life
ambayo inafanya kazi nyuma pazia kwenye maisha yangu na kuniona mimi naonekana kama mpumbavu, katika jina la Yesu, leo ni mwisho wako.
and causing me to look like a fool in public, in the mighty name of Jesus, today it is your end. Today it is your end.
Leo ni mwisho wako.
Today it is your end.
Leo ni mwisho wako.
Any door, any door you are using in my life to operate behind the scene of my life, right now, I close that door by the seal of fire of the Holy Spirit.
Kila mlango, mlango wote ninatumia kwenye maisha yangu kuja kufanya kazi nyuma ya mapazia kwenye maisha yangu, sasa hivi ninaufunga huo mlango kwa moto wa Roho Mtakatifu.
I close that door by the seal of the Holy Spirit.
Ninaufunga huo mlango kwa moto wa Roho Mtakatifu.
I close that door by the seal of the Holy Spirit.
Ninaufunga huo mlango kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Now, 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 I command you, wherever you are, wherever you come from, I don't care.
Toka sasa, sasa naamuru popote ulipo, popote unapotokea, sijali, sijali, sijali.
I don't care. I don't care. All I care is the name above all names, the name of Jesus.
Ninachojua ni jina la yule jina majina yote, jina la Yesu Kristo.
So wherever you are now, in my life, come out in the name of Jesus.
Popote ulipo sasa kwenye maisha yangu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu.
Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Command, command,
Amuru sasa atoke, amuru atoke katika jina la Yesu, amuru atoke katika jina la Yesu, mwambie atoke.
command that behind the scene to come out. Command that behind the scene. Every spirit that has been operating behind the scene of your life, causing you to look like a fool.
Kila roho inafanya kazi nyuma ya pazia kwenye maisha yako, unakufanya uonekane kama mpumbavu.
Hey! Break that spirit out of your life.
Ondoa hiyo roho sasa, vunja vunja hiyo roho sasa, vunja vunja hiyo roho sasa, vunja vunja hiyo roho sasa,
Break that spirit out of your life. Break that spirit out of your life. Break that spirit out of your life. Break
Hiyo sehemu yenye giza kwenye maisha yako imeonekanika.
For the garment of light.
Sasa hivi una nuru.
I'm seeing a garment of light.
Naona vazi la nuru.
There is light beaming out of you right now.
Kuna nuru inayoingia kwenye maisha yako sasa.
Do not ever be afraid of this realm.
Usiogope.
It's already a defeated realm.
Tayari ni ulimwengu umeshashindwa.
You just have to arise
Inabidi tu uinuke
and know that God
na ujue kwamba Mungu ni Mungu na yeye ni yule anayesema yeye ndiye.
is God and is who He says He is. He says, I'll fight your battles.
Anasema atapigana vita yako, nitaenda mbele yako,
I will go before you. I will be your God.
nitakuwa Mungu wako, watu wangu, watu wako watakuwa watu wangu.
Your people will be my people. That is the God we have.
Huyo ndio Mungu tuliokuwa naye.
So now,
Sasa hivi
prophetically where you are,
kwa kinabii hapo ulipo,
begin to declare light over your life.
anza kutangaza nuru kwenye maisha yako.
Begin to say, my life received the light of the Holy Ghost.
Anza kusema maisha yangu pokea nuru ya Yesu katika jina la Yesu.
My career received the light of the Holy Ghost.
Kazi yangu pokea nuru ya Roho Mtakatifu.
My destiny received the light of the Holy Ghost.
Hatima yangu pokea nuru ya Roho Mtakatifu.
My health received the light of the Holy Ghost.
Afya yangu pokea nuru ya Roho Mtakatifu.
Begin to declare.
Anza kutangaza sasa.
Declare everything to receive this light.
Anza kutangaza kila kitu sasa katika maisha yako.
The light of the Holy Ghost is here.
Ipokee nuru ya Roho Mtakatifu.
Say, everything about me, receive this light.
Sema kila kitu kuhusu mimi, pokea nuru ya Roho Mtakatifu.
Receive this light of the Holy Ghost right now.
Pokea nuru ya Roho Mtakatifu.
My gifts, receive this light of the Holy Ghost.
Karama zangu, pokea nuru ya Roho Mtakatifu.
My career, receive this light of the Holy Ghost.
Kazi yangu, pokea nuru ya Roho Mtakatifu.
Oh, my family.
E familia yangu, e dada zangu, e kaka zangu, pokeeni nuru ya Roho Mtakatifu.
Oh, my sisters. Oh, my brothers. Receive this light. I don't just want to be the only one receiving this light.
Sitaki kuwa peke yangu napokea hii nuru.
I want everybody, Lord, that is connected to me to be affected by this prayer today.
Nataka kila mtu Bwana ambaye amehusiana na mimi aunganishwe kwenye huu nuru.
Everyone that is connected to me, my sisters, my brothers, my family, I want them to be affected by this prayer.
Kila mtu anayehusiana na mimi, dada zangu, kaka zangu, familia yangu, nataka iunganishwe na hii nuru katika jina la Yesu.
I did not come and stay all this while only for myself.
Sitaki kubakia peke yangu hapa Bwana, ili kwa ajili yangu mimi peke yangu.
I want everyone that is connected to me, Lord,
Nataka kila mtu Bwana ambaye anajiunganisha na mimi,
that is a victim of this spirit, to be affected by this prayer.
ambaye anateswa na hizi roho, aunganishwe na roho ya.
Pray for your family now.
Ombea familia yako sasa.
Pray for your family now.
Ombea familia yako sasa.
Tell Jesus to send his light to them too.
Mwambie Yesu atume nuru yake kwao.
Send this deliverance to them too, Lord.
Atume nuru yake ya kufungua sasa.
Send this power to them where they are.
Atembee hapo, mtumie popote pale walipo.
Whatever place they are.
Popote pale walipo.
Whatever place they are.
Popote pale walipo.
I know, Lord, by your word you can deliver.
Najua Bwana kwa neno lako.
I Thank you.
Asante.
Thank you.
Asante.
Thank you.
Asante.
Thank you for your faithfulness.
Asante kwa uaminifu wako.
Thank Him for everything.
Asante kwa kila kitu.
I want you to open up your mouth by faith.
Nataka ufungue kinywa chako sasa kwa imani.
Thank Him for the things that you have not even seen them now.
Anza kumshukuru kwa vitu ambavyo hujaviona sasa.
Thank Him for the breakthrough that you have not yet touched.
Anza kumshukuru kwa upenyo ambao umeshaupokea.
Thank Him for the job that you have already received.
Mshukuru kwa ule kazi ambayo ushaipokea.
Thank Him for the promotion that you have already touched.
Mshukuru kwa cheo ambacho umeshapandishwa.
Thank Him for the marriage that He has already given.
Mshukuru kwa ile ndoa ambayo tayari ameshakupa.
Thank Him for the restoration that He has already given.
Mshukuru kwa urejesho ambao ameshakutumia.
Thank Him for the fire that He has brought into your life.
Mshukuru kwa ule moto ambao umeleta.
Begin to mention, begin to thank Him by faith.
Anza kutaja kitu kimoja kimoja na kumshukuru Mungu, maana yeye ni Mungu na yeye sio mwanadamu hadi adanganye.
Because He is God. And He is not a man that He changes. He says, I am God.
Anasema mimi ni Mungu na mimi sio mwanadamu hadi nidanganye.
And I am not a man that I change. I am God.
Mimi ni Mungu na sio mwanadamu hadi nikudanganye.
And I am not a man that I change. So begin to thank Him.
Anza kumshukuru.
Thank Him for the restoration.
Mshukuru Mungu kwa urejesho.
Thank Him for the testimony.
Mshukuru kwa ile shuhuda.
Thank Him for the arising.
Mshukuru kwa kukuinua.
Thank Him for the victory over your enemy.
Mshukuru kwa ule ushindi juu ya adui zako.
Thank Him for the battles that is winning now over your enemy.
Mshukuru kwa vile vita ambavyo ameshavishinda kwa ajili ya maisha yako.
Thank Him, thank Him for the chains that is breaking right now.
Mshukuru, mshukuru kwa ile minyororo ambayo ishaivunja sasa.
Thank Him for the life that He has brought into your life.
Mshukuru kwa ile maisha ambayo ameshakupa sasa.
Thank Him for the healing that is flowing over your life.
Mshukuru kwa ule uponyaji ambao unatiririka kwenye maisha yako.
I'm seeing healing is flowing.
Naona uponyaji unafuata.
I'm seeing healing is flowing.
Naona uponyaji unatembea.
I'm seeing healing is flowing.
Naona uponyaji unapotembea.
You are unchangeable God.
Wewe ni Mungu ambaye haubadiliki.
You are unchangeable God.
Wewe ni Mungu usiyebadilika.
You are unchangeable.
Wewe ni Mungu usiyebadilika.
You are unchangeable God.
Ni Mungu usiyebadilika.
We may change, but He never changes.
Wanadamu wanaweza kubadilika, lakini Mungu habadiliki.
You are unchangeable God.
Wewe ni Mungu usiyebadilika.
Great is your name.
Na hilo ndio jina lako.
Great is your name.
Ukuu ni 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 jina lako.
In one way they came into our lives,
Wanakuja kwenye maisha yetu kwa njia moja, lakini watatawanyishwa kwa njia saba.
but in seven ways they will leave. In one way they destroyed our lives, but in seven ways we shall be recovered.
Wanakuja kwa njia moja kuharibu maisha yetu, kwa njia saba tutarejeshwa.
In one way they destroyed our health, but in seven ways we shall be healed.
Kwa njia moja wanaharibu afya zetu, lakini kwa njia saba tunaponywa.
In one way they brought limitation of our life, but in seven ways we shall break through.
Kwa njia moja wanaleta vizuizi kwenye maisha yetu, lakini kwa njia saba tunapata upenyo.
We shall break through.
Tunapata upenyo.
We shall break through.
Tunapata upenyo.
In seven ways you shall break through.
Kwa njia saba tunapata upenyo.
I declare in seven ways you shall break through.
Natangaza kwa njia saba tunapata upenyo.
I declare in seven ways you shall break through.
Ninatangaza kwa njia saba tunapata upenyo.
In one way they attacked your life.
Kwa njia moja anaharibu maisha yetu.
I declare in seven ways you shall testify.
Ninatangaza kwa njia saba utashuhudia.
In seven ways you shall be healed.
Kwa njia saba utaponywa.
In seven ways you shall be delivered.
Kwa njia saba utafunguliwa.
In seven ways you shall overcome.
Kwa njia saba utashinda.
In seven ways you shall mount on.
Kwa njia saba utapanda juu, utainuka, utashuhudia.
You shall rise on. You shall testify on. You shall mount on. In seven ways
Kwa njia saba
you shall prosper.
utafanikiwa.
In seven ways your name will be great.
Kwa njia saba jina lako litakuwa kuu.
In seven ways your name will be great.
Kwa njia saba jina lako litakuwa kuu.
In seven ways your name will be great.
Kwa njia saba jina lako litakuwa kuu.
I declare as a servant of God, right now, they might have attacked you in one way.
Ninatangaza kama mtumishi wa Mungu sasa hivi, wanaweza kuwa wamekufuata, wanaweza kuwa wamekufuata kwa njia moja, lakini Bwana anasema sasa, kwa njia saba atakurejesha.
They might have attacked you in one way. This says the Lord right now. In seven ways I shall restore you. In seven ways I shall restore you.
Kwa njia saba atakurejesha.
In seven ways I shall bless you.
Kwa njia saba atakurejesha.
In seven ways I shall bring you out.
Kwa njia saba atakurejesha.
In seven ways I shall cause you to testify.
Atakutoa. Kwa njia saba atakuita kushuhudia.
In seven ways
Kwa njia saba
I shall make your name great.
But make it fast. Waymaker, make it fast. Yes.
Waymaker, miracle worker, promise, light in the darkness.